Yes, kila inapoitwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu kila mwaka, msanii kutoka Tanzania anaitwa Rajabu, ila wengi tunamfahamu kama Harmonize, huwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Na ndo siku ya kuzaliwa tarehe 15 mwezi wa tatu ya Harmonize. So leo tunavyozungumza ndo hiyo hiyo tarehe pia, tarehe 15 mwezi Machi 2026. One more time pia Harmonize anasherehekea kwa namna nyingine mwaka wake wa kuzaliwa, na ni bonge moja la surprise ambalo amefanyiwa na mpenzi wake, ambao of course hatuwezi tukaita ni mke kwa sababu bado tujaona ndoa. Na juzi kati hapa tulikuwa na story kidogo zinaendelea kwenye mitandao bana, zikimushinikiza Harmonize amuoe Kajala, lakini hawa wawili tunaamini bado ni wapenzi and stuff like that. Sasa surprise ya Kajala kwa Harmonize of course kila mmoja imemvutia zaidi kwenye mitandao ya kijamii, especially baada sasa ya hizo video clips kuanza kutembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, zawadi za hapa na pale, cakes na vitu kama hivyo. Nimeona pia kwenye hiyo surprise kuna baadhi ya watu maarufu pia wasanii wamehudhuria pale kwenye ile surprise. Nimemwona Aunty Ezekiel ambaye ni mke wa Kusa, au unaweza nakamuita Bumbuli Boy kwa sababu ana EP yake moja makini sana, imetoka kidogo muda, lakini still mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. So nimeona congratulations nyingi sana za wasanii kutoka ndani na nje ya Tanzania, pia wametoa comments zao na hizo pongezi kwa Harmonize kuongeza mwaka mwingine kwenye maisha yake. Of course, speaking about miaka, pia Harmonize ametimiza kama miaka 32 nadhani, lakini kwa Kajala kuna miaka kama 40 hivi na sehemu 43 fulani hivi. Sasa kila mmoja anakuja na comment yake, anasema kama miaka imepishana sana, lakini sisi tunafahamu kama Watanzania na kama Waafrika pia inabidi mwanamke wako umzidi, wewe ndio uwe na umri mkubwa, lakini hawa mapenzi ndo kama yameanza jana kabisa. So big shout out kwa Harmonize, big shout out pia kwa Kajala kuendelea kuwa pamoja, kwa sababu movement ambazo wamepitia kwenye haya mahusiano kila mmoja anaelewa, kwa sababu ni watu maarufu. So nadhani hamna mtu ambaye nadhani anafuatilia muziki wa Bongo Flava akashindwa kufahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya hawa wawili, Harmonize pamoja na Kajala. Of course, kuna comments moja ambayo nimekutana nayo ya Kajala kumuuliza Harmonize kwamba bana, imekuwa kwa muda gani akimuishi hizi birthday na nini. So Harmonize amejibu tangu 2018. Sasa ukiangalia 2018 mpaka sasa hivi tunazungumza kama miaka fulani hivi zaidi ya 7, miaka fulani nane iliyochangamka hivi. So wapo kwenye mahusiano. Wewe mpaka sasa hivi kama ni wa kiume uko na wanawake wangapi ndani ya miaka 8? Kama ni wa kike pia uko na wanaume wangapi ndani ya miaka 8? Hawa pia wamekuwa connected tangu kile kipindi, ingawa hapa katikati harakati zimekuwa ni nyingi sana, mara kuachana, mara kurudiana, mara kununuliana si marenji na vitu kama hivyo. So movement zikawa ni nyingi sana na maelekezo yakawa ni mengi. By the way, mimi narudia zaidi, big shout out kwa Harmonize kutimiza au kuongeza mwaka mwingine, lakini pia big shout out kwa haya mahusiano and big shout out kwa kila mmoja ambaye amezaliwa hii hapa tarehe 15 mwezi Machi. Kila mwaka huwa anasherehekea na kila mwaka huwa ana enjoy kuendelea kuwepo kwenye huu hapa uso wa dunia. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV always. Tufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunatumia Mnazi TV pale TikTok, Mnazi_TV Instagram. So unaelewa vizuri. Mimi natumia Moni himself underscore TZ Instagram pamoja na TikTok, au ukiandika Jamaa la Geita kwa herufi kubwa kubwa utanipata pale always. Usiache kunifollow mwanangu wa faida kwa ajili ya kupata exclusive na update zinginezo nyingi ambazo zitaendelea hivi punde.